Asante sana Baba Askofu. Mungu akubariki kwa huduma njema, lakini vile vile hongera kwa juma la 17 ambalo ndani yake lilikuwa na mkesha mkubwa wa ujazo wa Roho Mtakatifu na uimbaji.
Aha, mkesha mkubwa. Haya, asante sana.
Kwa niaba ya wasikilizaji wa Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania na wafuatiliaji wa Facebook page ya kwako Bishop Sylvester Gamanywa, ninalo swali kutoka kwao. Swali hili linauliza, WHO, Shirika la Afya Ulimwenguni, limetangaza ulimwenguni kuhusu tishio la ujio wa wimbi la tatu la corona ambapo kuna kirusi kipya. Sasa Baba Askofu, kwani Mungu mwenyewe anasemaje?
Kwani Mungu mwenyewe anasemaje? Hii ndio lugha iko mtaani. Kwenye mitandao ya kijamii huko wanaulizana maswali, baadaye kwani mhusika anasemaje? Kama kweli unataka majibu hayo, Mungu anasemaje? Basi ngoja nikupe hayo majibu. Mungu anasema hivi katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Anasema, nitakapokuwa nimefunga mbingu, yani hakuna mvua, au nzige wameamua kula nchi, yani kusikia nzige manake mpaka majani, vyakula na majani hakuna. Akasema, na nimewapelekea watu wangu tauni. Tauni ni ugonjwa kama corona. Ni ugonjwa unaotokea, unaua watu wengi katika kipindi kifupi, na kama hakuna rehema za Mwenyezi Mungu watu wanaendelea kuangamia. Kwa hiyo jina sahihi la corona Mungu anasema ni tauni. Umenielewa hapo? Na ameiruhusu yeye. Sasa ukisoma mstari wa 14 anajibu Mungu anasema, baada, kumbuka swala la mbingu kufunga na nzige, hizo ni athari za kiuchumi. Lakini tauni ni athari za kiafya. Sasa anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu baada ya pigo la hiyo tauni watajinyenyekesha na kutafuta uso na kuomba na kuacha njia zao mbaya, ndipo mimi sasa huku mbinguni nitasikia, nitawasamehe hiyo dhambi yao iliyosababisha niwapie, alafu nitaiponya na nchi yao. Lakini ukiangalia hapo anazungumza watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa lugha nyingine, wale ambao sio wa kwake, wasioitwa kwa jina lake, wataendelea kupigwa tu. Umenielewa eh? Kwa sababu anapopiga lengo ni kwa sababu ya uasi ambao unakuwa umekithiri ukawajumuisha na watu wake. Hivyo ndivyo anavyosema Mungu kuhusu liwe la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, hata yangefuatana mpaka 100. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitawasikia hao kutoka mbinguni, nitawasamehe hiyo dhambi na nitaiponya nchi yao na hayo mapigo.
Sasa nini kifanyike? Unajua tunatangaziwa na wataalamu wa afya namna ya kujikinga na corona. Kuna kunawa mikono. Na nadhani walioingia humu ndani hamjasahau kunawa mikono. Lakini kunawa mikono maana yake ni kusafisha ili kuondoa kama kuna hao virusi au kuweka ile sanitizer. Sanitizer Kiswahili inaitwaje? Utakasa mikono, utakasa mikono. Sasa kipaumbele kwa hao wanaoitwa kwa jina la Mungu, sanitizer yao ni toba. Na ukitubu, anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, anasema mstari kama wa 9, anasema kama tukiungama dhambi zetu, tukiziungama dhambi zetu, ndio toba hiyo. Yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha dhambi yote na uovu wote tukijisanitizer na damu ya Yesu. Ukumbuke tumeumbwa katika hali ya utatu, tuna roho, tuna nafsi, tuna mwili. Corona inapiga mwili, dhambi inapiga roho na nafsi. Usiposanitize roho na nafsi, ukasanitize mwili tu, bado utakufa. Umenielewa eh? Na bado kama sio kwa corona utakufa kwa kingine na kingine na kingine. Lakini baada ya kufa unakwenda wapi? Hilo ni swali la kujibu kabla hujafa, sio baada. Kwa hiyo kunawa mikono sisi pamoja na kuchukua hatua za kunawa mikono ya maji kwa ajili ya kuosha mwili, kuosha virusi, tutangulize kipaumbele kuosha roho zetu kwa damu ya Yesu. Aina nyingine ya kujikinga na corona ni kuvaa barakoa. Sawa. Na ni muhimu kwa sababu ndio njia ya iliyopendekezwa. Lakini Mungu anasemaje? Kipaumbele anasema tuvae silaha zote za Mungu. Hiyo ni Waefeso 6:13. Tuvaeni silaha zote za Mungu. Huko ndani kuna kuvaa chapeo ya wokovu, kuna kuvaa dirii ya haki, kuna kuvaa, unaona kuvaa, kuvaa, kuvaa. Tukivaa hizo silaha za Mungu tutakuwa salama katika roho, katika nafsi na katika mwili pia. Nyingine ambayo inatangazwa sasa hivi na inaleta mjadala duniani ni chanjo ya corona. Sasa sisi nasi tunaoitwa kwa jina lake tuna chanjo yetu. Yesu akasema Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ndio maana hii kampeni ya kupokea nguvu, mtu anapojazwa, unajua chanjo inaingia ndani ya mwili na kukaa ndani ya mwili, lazima na wewe uchanjwe na Roho Mtakatifu aingie ndani ya roho, akae ndani ya roho, akupe nguvu ya kupambana. Ukumbuke Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu, ndiye tunayempokea sisi akiwa ndani yetu. Sema na Roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu, kama anakaa ndani yetu, atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.